Ndugu watazamaji, niliowapo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na vipindi vyetu na elimu zetu kama kawaida yetu kuweza kufahamishana kwa kila kinachoendelea na kile kinachokutokea katika maisha yako. Dr. Chikalamoto ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Dr. Chikalamoto ni bingwa wa tiba za asilia kama nilivyokusha kueleza. Sasa ndugu zangu watazamaji wa TV ya Dr. Chikalamoto, siku ya leo nilitaka niwafahamishe kitu kimoja. Katika kipindi kilichopita niliwaambia ishara za kuahirisha safari kama utakutana na nyoka na paka mweusi, nikawaambia hiyo safari iairishe. Sasa kuna aina nyingine inayoshabiana na kama hiyo ya kwamba ikikutokea nayo vile vile inatakiwa uwe makini kama umepanga na mtu kwenda kufanya biashara, kama umepanga na mtu kwenda na promise yoyote, kama mmepanga na mtu kwamba mpeleke mazao, sijui mkaongee mlamani zozote zinazohusu pesa, zinazohusu biashara, kuna ishara ambayo ikikutokea huyo mtu atakuwa sio mtu mzuri, huyo mtu atakuwa anakuingiza kwenye biashara ambayo ni biashara ya kupoteza, ambayo ni biashara itakuwa si ya kukuingizia kipato. Kwa hiyo kuna ishara ambazo ukikutana nazo kama umepanga na mtu biashara au kazi mmeahidiana, wewe zikutokea hizo ishara, hebu achana na hizo babali au achana na huyo mtu. Ana lengo la kwenda kukuangamiza, ana lengo la kwenda kukuibia, ana lengo la kwenda kukutapeli kwa lugha iliyo nyepesi. Ni mtu ambaye atakwenda kukutapeli kwa lugha ambayo iliyokuwa nyepesi. Kwa hiyo ndugu zangu, nilichotaka kuambia ni kitu kimoja, na ishara ambazo zitakufanya ujue ni ishara zipi. Kwa mfano, kwa wale ambao wana watoto wadogo, umerudi nyumbani siku hiyo, mtoto mdogo usiku huo akalia sana, akalia sana, mtoto ukaona mbona huyu mtoto anapataga usingizi? Kesho babake wewe una miadi au mama yake una miadi, mtoto huyo analia sana. Jua hizo ni ishara kwamba malaika wake wanakupa signal wewe mzazi wake kwamba unaenda kuingia kwenye changamoto ambayo sio nzuri. Au mtoto anaumwa ghafla, anapata homa kali ghafla usiku, wakati wewe tayari una promise za kwenda kuonana na mtu. Jua kwamba hiyo biashara yako ni biashara tunaita biashara kichaa. Kwa hiyo hivyo ni viashiria ambavyo vitakufanya. Au kama umefuga mbwa, siku hiyo umepanga biashara, mbwa akawa siku hiyo amebweka sana usiku huo wa usiku huo, mbwa akawa amebweka sana, jua ni ishara mbaya kwako kwamba hiyo biashara unakwenda kuingia kwenye biashara ambayo inaenda kukupotezea, unaenda kutapeliwa. Au umefuga paka, hata kama una mapaka wa jirani, siku hiyo paka wakalia sana, wanalia ile milio ya kitoto, ishara za watoto, ile milio ishara za watoto, ile kelele, hiyo sio ishara nzuri kwako, ni ishara inayokupa tahadhari, usiende kufanya hiyo biashara, usiende kwenye hiyo safari yako ambayo ni ya kikazi. Unaenda kukutana na bosi ambaye anaenda kukuingiza kwenye matatizo, au bosi yako amekutuma kwenye kazi ambayo itaenda kuingiza kwenye matatizo. Kwa hizo ni changamoto ambazo inatakiwa ufuatilie hizo ishara, zitakupa manufaa na zitakusaidia katika maisha yako, ujue ni kitu gani cha kufanya. Na kama utakuwa una swali lolote na una jambo lolote la kuniuliza Dr. Chikalamoto, usisite, nipigie kwenye hizo namba za simu zinazopita hapo chini, au wale ambao hawajasubscribe channel yangu, naomba muendelee kusubscribe wa kutosha, ili tuweze tukawa wafuasi wengi, tukapata elimu zinazotuijia mbalimbali. Alafu vile vile wale ambao mmesubscribe msisahau kulike, mlike ili na watu wengine waipate hii elimu kwa kupitia nyie mnavyo like. Alafu kama unataka upate elimu kila siku, bonyeza hicho kitufe cha kengele hapo kulia kwako, kila siku utanipata Dr. Chikalamoto. Asanteni sana na karibuni sana, na mnaweza kuendelea kunisikiliza na karibuni.